Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa hiyo kila kinachofanyika inaonekana watu wa matunda ni wakorofi, ila sisi hatupingani na serikali, hatuko tofauti na ni watawaliwa na tunaiheshimu dola. Sisi tunachoomba, tumeelemewa Mheshimiwa Mkurugenzi wetu, tuambie sasa hivi, twendeni mkakae hapa, tuko tayari hata sasa hivi.
Wafanyabiashara wa matunda jijini Arusha katika soko la Kilombero wameahidi kutoa ushirikiano kwa serikali ili kufanikisha suala la utatuzi wa changamoto ya sehemu ya kusimamisha magari ya matunda, hali inayopelekea msongamano mkubwa katika stendi ya Kilombero na katika soko hilo. Akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara wengine wa matunda, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa matunda Kilombero, Mohsin Ramazan Juma, amezungumza na kusema kuwa hawatokiuka taratibu zilizowekwa na serikali, bali wanaomba miundombinu ya wanakopelekwa irekebishwe na isiweze kuwaletea changamoto wafanyabiashara hao.
Agizo la serikali, na hatuko juu ya serikali, sisi ni watawaliwa na tunamheshimu mkurugenzi wetu, tunamheshimu rais wetu, tunaheshimu serikali yake yote. Sisi tulichokuwa tunaomba kwa mkurugenzi wetu wa jiji ni miundombinu ya eneo ambalo tunapelekwa, vyoo na ile jinsi ambayo kama kutakuwa na umwagaji wa moram chini na nini. Lakini tuko tayari kwenda hata kama ni Makuyuni au mti mmoja, lakini mradi tuonyeshwe mahali ambapo pana miundombinu, na tuko tayari. Na tumemwahidi mkurugenzi siku ya Jumanne asubuhi saa 3 sisi tutakuwa soko la Mbauda, hatutaleta tena kero hiyo.
Akitolea ufafanuzi changamoto hizo, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha Dr. Maulidi S. Madeni amesema kuwa ashatoa maelekezo juu ya soko la Mbauda litengenezwe ili malori ya matunda yakakae pale Mbauda na kumpa siku 7 injinia ahakikisha anafanya maandalizi ili Jumanne ijayo magari yote ya matunda yapelekwe hapo. Hapa hivi mkurugenzi anaeleza zaidi.
Sasa kwanza nashukuru kwa uungwana huu hapa, lakini lazima mfahamu kwamba hata usalama wa watu wote unaanzia na mifuko. Kwanza nashukuru kwamba mnafanya kazi halali. Subiri kwanza, au sivyo bwana? Mnafanya kazi halali ya kuwapatia vipato vyenu vinavyofanya mtulie mjini, msilete vurugu. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wote ni watu wake. Dr. Magufuli watu wote ni watoto wake. Dr. Magufuli watu wote wa chini ni wajukuu zake. Kwa hivyo anapaswa kuwalea na kuwaangalia maisha yake yote mpaka atakapomaliza muda wake wa kukaa madarakani. Na sisi wateule wake hatuna lolote isipokuwa ni kufuata maelekezo yake. Sasa nishatoa maelekezo ni muda mrefu sana kwamba ile soko la Mbauda pale litengenezwe vizuri ili malori haya yaende yakakae pale ya matunda.
Tuko tayari mheshimiwa.
Mko sawa?
Tuko tayari.
Sasa engineer, sasa nakupa siku 7.
Siku 7.
7 days. Leo tukubaliane lini leo?
Leo ni Jumanne.
Jumanne. Kanenda kafanya maandalizi pale. Jumanne inayokuja tunapeleka magari haya ya matunda Mbauda pale yote.
Sawa sawa.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tuwawekee mazingira rafiki hao watu wa hapa. Tuje tutembelee eneo hili, aje ajaze hapa kokoto hapa usiku mchana, ili hapa mambo yawe vizuri. Lazima watu mpendane na muheshimiane. Watu wote ni watu wa Mungu na watu wote mko chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli sasa hivi.
Kwa upande wake, kaimu mhandisi wa jiji la Arusha Samuel Mshuza amesema kuwa atatekeleza swala hilo.
Mteule wa rais amenipa siku 7 ya kwenda kufanya marekebisho. Kwa hiyo nitashirikiana na uongozi wa soko na wale watumiaji kupitia eneo la site na kupokea mapendekezo yao nini kinatakiwa kifanyike. Baada ya hapo ndani ya siku 7 watakuwa hapo tayari kuhamia.
Changamoto ya msongamano wa watu katika eneo la stendi ya Haisi ya Kilombero na soko hilo limekuwa changamoto kwa madereva wa Haisi na baadhi ya wafanyabiashara, lakini kwa sasa serikali ipo katika mchakato wa kuwahamishia baadhi ya wafanyabiashara katika soko lingine. Kutoka jijini Arusha, The Rich Voice.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.